Mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, mtaani kwetu tuna vijana wazuri sana na wenye vipaji vikubwa, na wakati mwingine huenda kanisa au watu wanaweza wakawachukulia poa sana, lakini ni watu ambao ni wa muhimu sana. Mimi kwa macho yangu nimekuwa nikiwashuhudia katika matukio makubwa kama haya, matukio ya ndoa. Leo ni mara ya pili sasa nikiwashuhudia, lakini ninaye kiongozi na kijana ambaye anawawakilisha vijana ambao huwa anawaongoza. Atazungumza yeye anafanya nini, yeye anajihusisha na nini, yeye kazi yake ni nini, na kwa nini anaonekana sana kwenye matukio makubwa. Ataenda kuzungumza. Langu jina naitwa Shija Juma Mkwanja, kwa nguvu na muda niite Mkwanja.com. Katika kizazi cha .com niko na kijana. Kijana, karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Daudi Elias Kamalamo, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Iputi, napatikana hapo. Pia ni kiongozi wa vijana. Naposema kiongozi wa vijana, idara ya Pathfinder, na nimepewa jukumu hilo kwenye kanisa langu kama kuwaongoza na kuwasimamia pia. Pia nimekuwa katibu wa vijana mtaa. Ndio.
Okay, nimekuwa nikikuona sasa vijana ukiwafundisha wakipiga kwata vizuri bila shida yoyote. Huu uzoefu ulipata wapi? Nani alikufundisha na wewe ukawafundisha vijana wenzako?
Uzoefu huu haupatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa tu katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ukijiunga na idara hii ya vijana, kuna mambo mengi waweza kupata katika chama hiki. Ni chama kizuri ambacho kinafundisha mambo mengi ikiwemo masuala ya kiroho pia kwa vijana na kuwajenga katika masuala ya ukakamavu kwa ujumla. Ndio.
Katika kanisa la Iputi sasa, naamini limetokea Mbuga, ilikuwa kundi kutoka kanisa la Mbuga, lakini Mbuga ilikuwa kundi kutoka kanisa la Mwaya. Wewe sasa hivi katika kanisa la Iputi umeweza kuwa kiongozi wa vijana Pathfinder. Umeweza kusimama vizuri. Kanisa la Mwaya hatujawahi kuona hivi. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, idara hii inahitaji sana kujitoa kwa mwanachama yeyote. Kuna kama unavyofahamu sisi huku makanisa yetu ndo yanaanza, tunaweza kusema hivyo. Na unakuta kwamba kuna baadhi ya watu wanatoka kwenye makanisa mbalimbali. Ni kweli walikuwa ni viongozi wazuri wa idara hii, lakini wanapofika huku wanalala, wanashindwa kuiamsha hii idara ili iweze kusonga mbele. Hicho ndo kinachosababisha kwamba makanisa yetu haya mengine yanafanyaje, yanadorola. Kama nilivyokuambia kwamba idara inahitaji kujitoa kikamilifu. Umeona? Kwa hiyo ni pale tu ikiwa wewe miongoni mwa, tunaweza kusema, mimi napenda kusema wakereketwa wa idara hii, umepitia kwenye idara hii ya vijana na una kitu kitowe kwa kanisa ili kanisa liweze kukutambua. Na pia naweza nikasema kwamba pia katika kanisa la Iputi tumebarikiwa sana kuwa na viongozi ambao pale tuna na master guide wapatao wawili sasa. Kwa hiyo wanahakikisha wanatuweka katika hali nzuri kabisa ya kiroho na kutuimarisha. Ndio maana umeona tumeonekana kuwa juu sana.
Sawa. Kitu kingine ambacho natamani kufahamu, sare hizi ulizovaa zimetokana na uongozi wa kanisa au zimetokana na nini? Sijaelewa.
Hizi sare nilizovaa zimetokana na uongozi wa kanisa. Ndio, kwa sababu hizi sare nilizovaa ni za idara ya chama. Kama unavyoziona hapa, huwezi kuzipata tu sehemu yoyote ile tu ya kawaida, labda mnadani. Hapana. Unazipata unapojiunga na chama hiki cha vijana. Ndio unaweza kushona hizi sare, na kama kijana unavaa unapendeza, lakini pia unatakiwa usome mafunzo mbalimbali ambayo unaweza kuyapata katika idara hii ya vijana. Tuna nishani mbalimbali zinafundishwa pale. Kwa hiyo ukishashona tu sare na ukajiunga na idara hii ya vijana, chama yani cha Pathfinder, na unaweza kupata mafunzo mbalimbali na unaweza kufuzu na kufikia viwango vya juu vya kiroho.
Ndio.
Sawa. Katika mtaa wako wa Mwaya, mtaa umekuwa ukikutumia sasa kwa namna ipi katika kuimarisha ukakamavu kwa vijana na kuhakikisha wanasonga mbele katika idara yao?
Mtaa umekuwa ukinitumia kama vile unavyoona, nimekuwa nikitembelea baadhi ya makanisa pia, nikienda katika yale makanisa na nakutana na vijana, najaribu kuinua na kutoa mafunzo kwa vijana hao. Na lakini sasa unapoenda mara moja tu mara mbili haisaidii, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinahitaji mwendelezo zaidi.
Okay.
Nimekuwa nikiafikia makanisa kama baadhi ya makanisa ya Rukande, nimekuwa nikienda na kuinua vijana ili idara hii iweze kuendelea.
Unapozungumza hivi, mchungaji wako wa mtaa anakutazama, kaimu mchungaji wa mtaa anakutazama, kiongozi wako wa kanisa anakutazama na viongozi mbalimbali wa mtaa wako anakutazama. Ni ipi changamoto ambayo unaipitia katika idara hii unatamani siku moja basi wakusaidie kuweza kuitatua?
Changamoto kubwa ambayo naipitia katika idara hii hasa katika mtaa wetu wa Mwaya ni wazazi hawajapata ule mwamko na idara. Wamekuwa wakibaki sana nyuma, hasa pale swala linapotokea kuhusu hawa vijana au watoto hawa wa hiki chama cha idara ya Pathfinder wanapohitaji kwenda mahala fulani, imekuwa nikipata changamoto sana kuwapata, na hivyo hawajajua umuhimu wa idara ni nini. Hiyo pia imekuwa ni changamoto mojawapo ambayo nimekuwa nikiipitia sana katika idara hii ya vijana. Ndio.
Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na asante sana kwa mazungumzo haya, na mimi uongozi wa kanisa na uongozi wa mtaa utawafikia na naamini watafanyia kazi.
Asante.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.